Toa ripoti ya mambo aliyobaini wakati wa utekelezaji wa mradi huo katika vijiji vya kata ya Kifanya, Kevin Mwinuka ambaye ni mratibu anasema wamebaini kwamba wananchi wanalazimika kuficha taarifa za kuondokewa na wapendwa wao wanapofariki nyakati za jioni na usiku ili kukwepa gharama ya kiasi cha zaidi ya shilingi 160,000 ya kusafirisha miili kwenda mochwari katika hospitali ya mji Kibena iliyopo zaidi ya kilomita 50 kutoka katani kwao. Shirika la HHU limebaini kwamba ufichaji wa taarifa za vifo unakuja kwa sababu katika kituo chao cha Kifanya hakuna mochwari na gari la wagonjwa, hivyo ili kukwepa rungu la sheria la kutolaza maiti ndani, wanachukua uamuzi huo, jambo ambalo si salama kwao.
Wanasema taarifa kwamba mgonjwa amezidiwa ili hali akiwa tayari ameshaaga dunia. Kwa hiyo mtaani zitaenea taarifa kwamba mgonjwa amezidiwa, kumbe ameshaaga dunia. Wanasema vile tu ili kuficha, kuepuka zile gharama za kutoa mwili kutoka Kifanya kuupeleka Kibena na kurudisha Kifanya. Kwa hiyo taarifa za mgonjwa kwamba amefariki zitaenea kesho yake ya pili asubuhi, ndipo atakapoeneza taarifa kwamba yule mgonjwa alikuwa amezidiwa amefariki, hivyo tutazika leo. Na hii
Changamoto ilikuwa ni gharama ya kuja kituo cha afya Njombe kutunza maiti na kurudisha. Kwa mfano kuleta tu 80,000 na kurudisha 80,000. Kwa hiyo watu hali ya uchumi ilikuwa kama ni ngumu, kwa hiyo waliona bora kuficha. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kukamilisha ile mochwari ili tutoke kwenye hiyo hali.
Kufuatia ripoti hiyo kuwasilishwa, ofisa wa TAKUKURU Njombe Akoheki Mbapila anasema changamoto hiyo inapaswa kufanyiwa kazi haraka iwezekanavyo kwa sababu inaweza kuleta shida endapo mtu atakayefariki atakuwa na magonjwa ya kuambukiza.
Kwa hiyo kama sisi tulikuwa tunaangalia immediate impact, leo tukute jengo, tukute huduma, tukute hakuna kitu kama hicho. Hiyo hospitali pale bado. Na niwaambie kitu kingine kizuri, kituo cha afya, ili kituo cha afya kianze kazi, lazima kipewe kibali, leseni. Na leseni mpaka vitu vyote package imekamilika. Ukitujengea kituo, sijui kama wodi zipo pale, zilikuwa zipo hata kwenye mpango.
Akifafanua kuhusu changamoto ya mochwari katika kituo cha afya Kifanya, ofisa mipango wa halmashauri ya mji wa Njombe Kubeja Ganja anasema ni kweli hakuna mochwari na gari la wagonjwa, lakini tayari halmashauri imeingiza changamoto hiyo kwenye mpango wa utekelezwaji.
Fanya mlichokiona ndio uhalisia. Hata sisi wananchi walituambia inawezekana haya majengo mengine yote yaacheni, mtujengee nini? Mochwari. Kusafirisha mwili kutoka Kifanya kuleta hapa na kurudisha ni kama ulivyosema tu, wanaamua kusema wanavyosema ili mwili wa mpendwa wao usije wapi? Usije huko. Hilo tunalijua, na ndio maana nafikiri tutakikamilisha kile kituo.
Kutoka Njombe, Joctan Myefu.